Sikiza, kama kuna sehemu ya mwili ambayo ina adabu, mtu wa Mungu, ni masikio yako mawili. Hizo sehemu zina adabu sana. Yakisikia kitu hayana kirea ya kusema yamesikia jambo, yanajiwekea lile jambo, yanatulia tu. Kama kuna sehemu ya mwili ambayo imekosa adabu dunia mzima, ni macho. Acha kufikiria mambo ambayo wafikiria babangu. Sijamaanisha jambo ambalo wafikiria kakangu. Nasema hivi ni kwa sababu ukilia yanaanza kukojolea uso mzima, anakuja anaingia mdomoni. Na kama kuna sehemu ambayo utafuta umaarufu ikitaka kusalimia majirani wa ng'ambo, tupatane part 2 mtu wangu.